Wenyeji katika kaunti ya Murang'a wanaishi kwa wasiwasi baada ya kuibuka kwa magenge ya vijana wanaowatishia wafanyibiashara na hata waendeshaji bodaboda na kuwatoza pesa kiholela. Na huku zoezi la usajili wa makurutu likiendelea, wengi wakijitokeza kujaribu bahati yao ya kujiunga na kikosi cha jeshi hapa nchini. Lakini kaunti ya Nandi ni vijana wachache tu waliojitokeza kwa shughuli hiyo. Kazogunga ana taarifa hizo na nyingine kwa kina.
Kwa umbali, shughuli katika mji huu wa Kandara, kaunti ya Murang'a, zinaendelea kama kawaida, lakini kwa ukaribu, wananchi hapa wanaishi kwa hofu ya kupokonywa walichonacho punde tu wanapopatana na vijana waliojiunga na makundi haramu. Mzee Jackson Jane analo kovu, ishara ya utovu wa usalama hapa.
Manakuja na tochi makanimulika. Sasa nikiangalia pale nikawachilia huyu, nikiangalia hivyo ati niangalie ni nani, ndio nikafunga, yani nilipanga pango kapitia kwa vidole wangu.
Vikundi hapa zinasikia zinaitaga pesa 50 50 50 hivi kutoka kwa magari, kwa pikipiki.
Wenyeji hapa wanadai kuwa vijana waliopashwa tohara hivi karibuni ndio hujiunga na magenge hayo haramu ikiwemo Mungiki, Usiku Sacco, Gaza na 42 Brothers. Hali ambayo imechochea taasisi za usalama kufanya mikutano ili kujadili jinsi gani ya kurejesha amani katika maeneo haya.
Advisors wale wanakuja kutunza mtoto na kumpa mawaidha ni watu tofauti, na watu wanakuja hata usiku wa manane.
Na huko Homa Bay katika kisiwa cha Remba ziwani Victoria, miale ya mwangaza imepenyeza baada ya wenyeji huko kuishi gizani kwa muda wa miaka 40.
Tulikuwa na giza na sahii kuna moto bila kukosa. Hii mwangaza ya Dreams ilipoingia hapa Remba, sisi nasikia nywe. Na hata kwa sasa tunaomba tu watuwekee sitima kila mahali kama si streets hivi. Tukitembea ni taa, tukitembea ni taa, tukitoka kuvua samaki hatuna shida.
Hata hivyo, mwangaza huo ni kwa ushirikiano wa wavuvi na wenyeji wa kisiwa hicho.
Hata wengine walikuwa wanapiga watu nini ngeta. Unanyang'anywa zote ambazo uko nazo mfukoni, hata kama ni simu nini zinaenda. Lakini because of these dreams tumeona mwangaza.
Katika awamu hii ya kwanza, takribani nyumba 172 zimeunganishwa na umeme, wavuvi wakitaraji uchumi wa kisiwa hicho kuimarika zaidi. Na hatimaye zoezi la kusajili makurutu limeanza katika sehemu tofauti humu nchini, vijana wakijitokeza kujaribu bahati yao. Huko Kericho, takribani vijana 300 walijitokeza.
Their documents are being examined, wengine wanaangaliwa kwa hali ya kiafya, na ndio kutoka hapo the essence is to get the best for the KDF.
Lakini katika kaunti ya Nandi ni vijana wachache tu waliojitokeza kwa zoezi hili. Zoezi hili likiwa limeingia siku ya tatu sasa, na vikosi hivi vitafika katika sehemu tofauti humu nchini kusaka makurutu. Kazogunga, Runinga ya Citizen.